أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما أبيانها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, nichukue fursa hii ya kuelezea mambo kadha wa kadhaa. Introduction ya darsa yetu ya leo nitazungumzia al-aini wal-hasad was-sihr. Nitazungumzia kijicho pamoja na hasad na uchawi, ongezea na majini. As my usual, ni kama kawaida yangu huwa naongea kwa kirefu sana, lakini leo nataka kutabaruku tu, nizungumze kwa kukatisha, na hii ni introduction ya kwamba tayari nimerudi nchini Tanzania, na kama kawaida yetu tukitaka kufanya safari ni lazima tutoe taarifa. Niseme kitu kimoja, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Almuslimu manfaa hatta yantafia aqwaman. Hii darsa nitakayoieleza hapa najua itawahamasisha watu, na baada ya hapo mala ilaji, tiba ni nini? Watambue wasikilizaji na watizamaji, mimi kutoa darsa pekee au kujitolea kueleza muhadhara huu unaohusiana na hasad, unahusiana na aini, unahusiana na ulimwengu wa majini, hii peke yake ifahamike ni msaada tosha. Hata kama mtu ambaye hakuwafikiwa kutufikia tulipo, kwa sababu tumekaa na sura ya kusomesha, tayari atachukua tahadhari ya kijicho kisimpate kwa wakati mwingine. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri kwamba inshallah darsa ile wale watu watapata pesa, mbali ya pesa, thawabu tunaanza kuzipata bila hata ya kumfanyia tiba yoyote mtu, ile mtu kumtoa kiza cha ujinga. Manake kuna baadhi ya watu hawajui kama majini wanaweza akapona kupitia Islamina al-adhima. Kuna watu hawajui kwamba kijicho kikoje, wanasikia sikia, imebakia dhana tu. Kumbe huku kwenye Uislamu unaweza ukatatukiwa na yote. Na mara nyingi tatizo ukishalijua linapungua ule ukubwa wake kuliko kutokujua nini kinachokutesa. Kwa hiyo faida ya mwanzo ni mtu ambaye hata kama hana maradhi haya, hana athari hizi, ni wajibu kwake kusikiliza darsa hizi ili itakapomtokea, so naye ni binadamu tayari ajue afanye nini. Kama nilivyosema, ni kawaida yangu kuongea kirefu, lakini leo nitajitahidi kubalance niongee kwa kifupi tu. So ni darsa ambazo tumeziongelea na leo nasema tena. Point yangu ya mwanzo, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tuna malaika wengi milini.
Kuna malaika mashuhur anaitwa Raqib na mwingine anaitwa Atid. Sisi tunao malaika miilini mwetu, lakini pia si hao tu, tuna malaika wengi. Kuna baadhi ya kauli zinasema pengine jicho moja linalindwa na malaika takriban 50 wa Allah. Ingekuwa si hivyo miibilisi, kwa sababu si tuna ugomvi wa asilia na majini, wangekuwa shatutoboa macho. Sasa hawa malaika embu tuwaache, tumshike malaika mmoja anaitwa malaikatu aslia. Huyu malaika ni malaika muhimu sana na watu hawamtambui. Sasa leo wacha tumtambulishe malaika huyu, malaikatu el aslia. Ukitaka unamuita Karina. Huyu ni malaika wa asli. Kazi yake ni moja tu kwako, kukusogezea riziki zako, mipango yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema Waarabu, anna lughatan tarkhusuna an nusnida al-fi'l ala ghairi fi'li. Mara nyingine lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kuegemezea kitu hata kwa ambaye si mfanyaji. Ukisema nimepona tumbo, daktari kaniponyesha, umesema kweli, lakini ashafi huwa Allah. Lugha inaruhusu, na mifano hiyo katika Qur'ani ni mingi. Wadhalla firaunu qaumahu wama hada. Firauni kawapoteza watu wake, hajawaongoa. Alhadi huwa Allah am Firauni, si maneno ya kikafiri, lakini lugha inaruhusu. Yauman yaj'alu lwildana shiba, siku ambayo itajalia watoto watazeeka, wataota mvi siku hiyo ya Kiyama. Anayezeesha watu na watoto ni Allah, ni siku. Sasa huwezi kusema maneno yale si ya sawa. Anna lughatan tarkhusuna. Sasa pia lugha inaturuhusu sisi kusema Allah yuko kila pahala, lakini sasa sivyo kisheria. Allah hawezi kuwa kila pahala, mpaka chooni atakuwepo Allah, ba atakuwepo Allah, La yumkin. Lakini anna lughatan tarkhusuna, kitaalamu lugha inaturuhusu, lakini tukija kisheria, stawa ala al-arsh wa kana arshuhu ala al-ma. Sawa, eh? Mwenyezi Mungu yuko pahala maalumu, yuko katika arshi yake, haiko toilet wala haiko baa wala haipo kwenye zizi la nguruwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lugha inatufaa sisi tukasema Allah yuko kila pahala, lakini maana yake wahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Yani mambo yanayoenda hapa kati hapa, kuna yatanazzalu al-amru bainahun, kuna amri. Sasa ile elimu ya Mwenyezi Mungu ndo ndani yake kuna elimu ya madhara kwa watu, ni qadari. Kuna elimu ya manufaa kwa watu pia. Vivyo vivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiwekea system, pia binadamu amemwekea system ya mipango yake na riziki yake. Kwa hiyo ile automatically ya Mungu ya riziki kamletea binadamu. Sasa hii binadamu riziki yake ipo kama ifuatavyo. Binadamu kwanza tunasema lan tamuta nafsun hatta tastakmil rizqaha, hakuna nafsi itatokwa na roho mpaka ikamilishe riziki yake, na riziki yako hali mtu. Sasa binadamu wewe ukizaliwa, tuliyaona kule kwenye kitabu cha Imamu Nawawi, thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruh, malaika watatumwa ili kupuliza roho, lakini wayumaru bi arba'i kalimati, watakuandikia mambo manne, miongoni mwayo bikatbi rizqihi, mtu ataandikiwa riziki yake. Sasa kwa nini mtu anakuwa riziki yake ina tabu? Riziki vile ilivyoandikwa, kila mtu ana riziki yake, lakini hiyo riziki hiyo, hebu lala ndani usitoke uone kama utaipata, si riziki yako. Kwa nini unawajibika? Kwa nini Allah asema alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi? Kwa Kwa nini katoa ofa ya kuhangaika watu? Kwa sababu riziki yako ilivyo imewekewa mafungu mengi. Fungu moja litakuwa Tanzania, fungu jingine liko Kenya, lakini yote yako. Nyingine ipo Kariakoo, nyingine ipo Kiwalani. Hizi zote ni riziki zako hizi. Ukilala ndani utapata tabu na hutozipata. Sasa hizi riziki utajuaje we na we hujui mambo ya ghaibu kwamba Kariakoo kuna riziki yangu? Hata iwe ni shilingi 5 ni riziki yako, na ile hukutafuta kama umauti. Lazima utahangaizika, itatokea sababu ifuate riziki yako. Sasa ikiwa hapo Kenya mfano kuna riziki yako ni shilingi 1,000, ni shilingi 1,000 ipo Kenya, hakuna wa kukuletea, lazima uipate ile riziki. Lakini hapa Marekani kuna riziki yako milioni 10. Sasa ukienda Kenya kuifuata riziki yako ambayo ni 1,000, utaipata ile riziki, lakini itakutia na madeni kwa sababu haikutosha safari. Umeenda kuifuata 1,000. Lakini ya rate ungeanza kwanza safari ya USA Marekani, ungeipata ile milioni 1 au milioni 10, ingetokea sababu hata ukapita tu Kenya ukachukua na ile 1,000, bado riziki yako haijapungua, bado imeongezeka. Sasa huyu malaika wa asili huyu kazi yake, unajua tuna maoni mengi, hata ndoto ni maoni, ni wahai uliobakia. Wahai uliobakia miongoni mwao ndoto, na kuna ilhamu, kuna irshadati za maisha yetu Mungu katuwekea hisia hasas. Unakuta mtu akiamka asubuhi anataka aende Kariakoo kufanya kazi, mara roho inakuwa mzito, asema hapana, leo nilipigiwa simu, mfano ni fundi huku Majohe huku nikafanye kazi, lakini pia kuna kazi nyingine Kariakoo, wacha kwanza niende hii ya Majohe afu ya Kariakoo nitamalizia. Anakwenda kule Majohe, mara ghafla anakuta pesa yake ni nyingi. Baadaye akija kumalizia hii ya Kariakoo imeunganisha tu, lakini angeanza hii ya huku angetumia muda na ile riziki ingechelewa, mambo yake yangekuwa hayasongi. Sasa kuna mtu ana tabia, kila anapojaribu kwenda akigusa tu anapata, akienda sehemu nyingine anapata hata kile ambacho hajakifikiria, mpaka mtu hufikia kufuru asema mimi hata niuze kokoto tu niokote mawe nitapata pesa. Mpaka mtu husema he, watu mnakosaje pesa? Huyu hajajua, huyu yule malaika wake wa asili amesimama ile kisawasawa naye. Kwa hiyo akitaka kuelekea huku, yule malaika anampa mawazo huku siku, ndo kazi yake. Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka kwa sistimu. Elimu ya Mungu inafanya kazi, anakupa maoni, anakupa mawazo kwamba huku babu we, huku siko, hichi kitakutia madeni, utaenda kushinda njaa, utakopa chakula, nenda kule kwanza kachukua ile hii, utaipata tu, utapata kama njia tu, utapita zako Kariakoo, mtu asalamu alaikum bwana, sadaka yangu shekhe. Ya nini? Kumbe ni riziki yako. Akwambia kuna siku ya kwenda, si leo, hapa umewahi mapema. Huyu malaika wa asili karina wako akiwa amesimama na wewe vizuri. Sasa kuna mambo tutayataja, yakikupata sasa yule anakuacha, unakuwa kama gari inayoenda bila ya dereva, meli inayoenda bila ya nahodha, ndege inayoenda bila ya rubani. Pale ambapo sipo wewe ndo unakwenda. Ndio maana kila leo una bounce, na pale ambapo ndo penyewe hasa leo ndo umeitiwa kazi uendi, leo ndo watu wanapata mshahara uendi. Kila palipokuwa peusi unakuwa mwingi wa kukata tamaa, na hapo unafikia stage mtu riziki yake mwenyewe kuitafuta inamtia jela riziki yake, anafungwa na kitu chake. Masababu ndo hapo tunataka kuzungumzia mambo ya hasadi. Neema ni riziki, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuonya hizi neema hizi zisisimuliwe hovyo hovyo, kwa sababu nuksi ya mipango ni kuitaja. Kwa hiyo kheri zote Mtume katuelezea. Sasa nini kinachokupata? Kinachokupata wewe ni kitu kinachoitwa hasadi. Ukipenda kiite nuksi, ukipenda kiite mikosi. Kinatokea wapi? Nitakupa karibia njia 9 zinazotokana na kitu hiki. Lakini kitu cha pili kinaitwa aini, ukipenda kiite kijicho. Hivi vitu hivi na kijicho kinatoka kwa nani? Sasa tega vizuri sikio lako ndugu yangu Muislamu, ni kufungue akili yako iwe faida kwako na hata kwa mimi pia, na Mwenyezi Mungu atujalie tuepukane na vitu kama hivi. Na nataka tu kusema kitu kimoja, elimu hii ninayoitoa, fungua vitabu vyote dunia nzima, huwezi kuipata hii elimu isipokuwa utaipata katika vitabu vya dini ya Kiislamu peke yake. Vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu vimeeleza mengi, lakini havijaeleza hasadi, havijaeleza uzazi, havijaeleza tarehe. Lakini Qur'ani ukisikia fihi tibyanu likulli shi, ubainifu wa kila kitu ndani ya Qur'ani. Haya utayapata mambo ya hasadi, sio mambo ya khurafa. Ndani ya hadithi ndio utaogelea. Ukija kwenye kauli za wanachuoni ushindwe wewe mwenyewe. Sasa sisi wenye vitabu vyetu, wacha tukubabadulie ndugu yangu Muislamu, upate faida na hata wewe usiokuwa Muislamu. Na tutakupa mfano wa mitume wa sasa, mtume wetu na mitume waliopita walipitisha maisha katika vitu vya sampuli kama hii. Ukisema kijicho, hii ni power, tunaita mutation, ni sumu kali ambayo ina tabia ya kutoka katika jicho la jini. Majini wana nasab, wanakoa 2000. Hawa majini wote, kila jini, kuna jini maridi, kuna ifriti, kuna ummu subiani, kuna ruhani, kuna majini wa kila aina. Basi kila jini jicho lake lina hii sumu inayoitwa aini. Na huyo jini huyo akikutizama njia fulani ambayo tutoitaja sisi, ndo kinatoka kitu ambacho wewe hukioni, kinakuwa kama shuka, kinakuja kukufunika. Na kwa sababu ni kadari za Mungu, kikisha kupata basi unakuta wewe unakosa dira ya yule malaika wako. Hapo tunasema wewe umepatwa na kijicho. Na hadithi ya Mtume aliyopokea Saidi Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu alieleza, kana Rasulullah yata'awadh min a'yunil insi wal jinni falamma nazalat almu'awwidhatain. Mtume alikuwa before, kabla haijaja qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tabia yake kuna njia alikuwa akiitumia kujikinga na kijicho cha binadamu na majini. Hapa Mtume anatuthibitishia alikuwa yeye mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, alokuwa anapata wahai, Mola anamtambua, malaika wanamtambua, bado alikuwa anajikinga kwa Allah na kijicho cha jini. Mimi na wewe Daruweshi sijui itakiwa tujikinge kiasi gani. Na kupitia hapo wanachuoni wengi wamekwenda na maji, kwa sababu ile kutakharaji Madina, Saudia, hadithi sijui tauhidi, anajiona yeye tena sasa mambo ya kijicho kwake si nafasi nzuri, hayampati. Alokuambia nani? Alokuambia nani? Kwa hiyo wanawachuoni wengi, mashekhe wengi, ulamaa wengi wamepigwa na vijicho, hasa watu ambao wanapitapita mbele za watu hawa. Vijicho vimewakumba, imepiga. Kijicho kinatoka kwa jini, lakini kijicho pia kinatoka katika macho ya binadamu, lakini kijicho kinatoka pia katika macho ya wanyama kama baadhi ya mijusi. Juzi kuna mtu mmoja aliniambia, shekhe alikuja hapa kwangu, Allah ampe shifaa, akanionyesha kidonda. Anasema shekhe, alinitizama mjusi kafiri afu akanipanda mpaka hapa nkatoa. Nilivyomtoa ni jana tu. Leo ni tarehe ngapi tumesema? Leo ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 22 huu. Ni jana alikuja. Akasema basi shekhe, ule mjusi kafiri nikaufukuza hapa, basi haujaning'ata hapa pakawa na kidonda, nimehangaika mpaka leo namaliza kila pahala, mwisho sasa ndo nimekuja kwako. Kidonda hapa kinamtesa, halali usingizi. Jicho la mjusi hili, jicho la mjusi. Kuna baadhi ya mijusi tumekemewa wasikae ndani ya nyumba kwa sababu wana macho ya hasad.
Bwana Mtume asema alainu haqun, kijicho ni kweli. Kijicho kinaweza kikamuingiza mtu kaburini dakika moja. Sisi tumesoma sharia ya mirathi, unakuta katika fadhila zake hata wakija wale watu wanaoshuhudia ile mirathi, majirani, wakiona mnagawana, basi msiwanyamazie, angalau mmoja wao mumpe bakora, ambia wazee, basi hii bakora mzee wetu alikuwa akiipenda sana, chukua na wewe hii bakora hii. Wanachuoni wanasema tukifanya ile ikramu tunawazima macho. Maana mtu aseme, mtoto ndo kashaukata yule, angalia jumba aloachewa lile. Siku mbili mtu anasikia kashaungua moto na jumba lake, akijatoka kitu wala yeye hajatoka. Macho yale. Mtu anaweza akapita kwa mifugo tu ng'ombe wamenona kweli kweli. Siku mbili tatu afa mtu asema mchinjeni huyu ng'ombe. Wanachuoni asema muda wa kuchinjwa bado, macho yale yamempata. Ina maana hatari ya jicho, Sheikh. Jicho, mtu anaweza akakudhuru na jicho kwa kukusudia hasa kudhuru, lakini pia anaweza akakudhuru bila kukusudia, yeye mwenyewe hata hajui, na hii ndo hatari kubwa. Anaweza akadhamiria au asidhamirie, akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa maana hii sasa, hata mama mzazi anaweza akamhusudu mwanae wa kumzaa. Siku nyingi hakupata mtoto, mara akapata mtoto akahamaki, ndo nimepata mtoto huu. Pale pale, maana wanasema hii ni automatical, yani kila mtu akizaliwa, ili kwanza lijulikane katika jamii, kila anayezaliwa hii sumu machoni anayo. Ukisoma mambo ya meditation, ni mtu anatizama balbu mpaka inapasuka, ile ni hasadi ya macho imeingizwa katika system ya mazoezi. Ina maana mtu yoyote anayezaliwa automatically ajijue yeye ana maradhi kwenye macho, ana sumu katika macho, na asikae hivi hivi, ni lazima ile sumu tuioshe, iondolewe ile sumu. Kinyume chake atakuwa anadhuru watu, atakuwa anaathiri watu kinyume chake kutokana na ile sumu ya macho. Na kuna njia ya mtu kumuondosha macho yake. Mara nyingine unamkuta ni mtoto mdogo tu, lakini akilitizama jambo lazima hilo jambo liwe na shida. Kwa hiyo sasa hili jicho lilivyo, mtu akikutizama ukawa una jambo zuri, tasuru nadhirin, kitu kizuri kakiona, akikitizama, manake wanasema vitu vitatu haviepukiki. Allah asema ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanna, jiepusheni na dhana. Allah ametutaka tujiepushe na dhana. Sasa naambieni, dhana inaepukika? Ha? Wewe unamkuta shekhe mzima mara kama anatokea kichakani au guest house, kweli tumeambiwa dhana haramu, lakini ndio unamuona shekhe katokea guest, utafikiriaje? Utasema tusiaseme mengi, lakini astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Utakuwa unasema vitu kama hivi. Si wale walomuona Bwana Mtume kichakani na mkewe Safia, Mtume njoo njoo njoo. Mtume hakuna neno. Hakuna neno wapi bwana? Huyu mke wangu, mama yenu huyu. Ina maana hawa ni masahaba, Mtume amewadhania dhana kwamba watapata dhana, suu dhanni. Sasa hii dhana Mtume anasema kwa sababu haiepukiki ile Allah aliposema ijtanibu, jiepusheni, maana yake fala tuhaqiquhu, usihakikishe, iache ibakie kwa dhana. Kitu cha pili katika vitu vitatu visivyoepukika, cha tatu simalizii, anasema alhasad, kumwona mtu ana jambo zuri. Haiwezekani mtu afurahie mambo ya mwenzie, hasa atakapomsifia, sasa hivi nanunua ndege mwenzio, sasa hivi hakuna, alhamdulillah. Wewe utakuwaje wewe? Lazima ndani ya moyo, amewezaje, mimi nashindwaje? Mbona anahangaika na hivi? Hili ndani ya moyo huwa haliepukiki, hata mtu awe mwema. Sasa Mtume anasema kwa sababu hili lazima liingie, fala tubeghidhuhu, kibinadamu lazima likukute, fala tubeghidhuhu. Sasa yule mtu usimchukie, ukimchukia tu inatoka sumu inapanda katika macho. Basi ukimpiga tu hivi, mchawi akasome, kashakauka, ashapatwa na hasadi.
Anaweza akaja rafiki yako nyumbani kwako, una mke wako, mnapendana, karibu mgeni wetu, tena umekuja kumtambulisha mkeo na watoto ya, mkakumbatiana na mke wako, hai vipi waifu, waifu tumwandalie rafiki yangu. Yule bwana akaona mmekumbatiana, hajasema kitu, lakini tu moyo wake, yani mimi na waifu paka na chui, wallahi hatuelewani, tunateta usiku mzima. Yule bwana akaondoka zake baadaye, baada ya kumkirimu, mmeagana vizuri, hamna ugomvi. Akifika tu mlangoni huku mkaanza kunyukuana ugomvi, pengine hata mkachomana visu au mkaachana. Wanawachuoni wanasema rafiki yenu kaja, lakini aliacha macho bila yeye kujua wala nyinyi kujua. Hivi vyote hivi vina kinga zake ambazo ni maalumu kuhusiana na tiba ya aini na hasad. Kwa hiyo hasadi ni mtu kutamka kwa mdomo, ndio maana naambia mdomo unaumba. Hasadi mtu kusema bwana unanenepa, bwana umekuwa na jambo kadhaa, ukidhurika baada ya yale maneno, hii ni hasadi. Kwa hiyo alaini wal hasadi, kijicho na hasadi, vitu viwili tofauti, lakini yashtarikani, vinafanya kazi moja. Na ukisikia umepatwa na kijicho au na hasadi, kwa sababu kazi yao ni moja, lile kombora likija likikupiga katika usoni mwako, basi vinakushambulia moja ya maeneo matatu. Ukisikia kijicho, ukisikia hasadi, basi inakupiga moja kati ya vitu vitatu. Kitu cha mwanzo ina tabia hasadi, tena hii ikiwa ndogo, yani ikiwa ni ndogo hasadi, vumbi vumbi lake sehemu ya mwanzo inakupiga fi ayuni nas, ile tunavyosema fi ayuni nasi faadhimna, wewe kwako inakuwa belax, inakuwa dhiddu. Ikikupiga katika macho ya watu, macho yanakuona vibaya, kwa hiyo nyoyo automatically zote zinakuchukia, unakuwa huna alama ya kupendwa na watu. Mtu ambaye anachukiwa na wadudu, anachukiwa na wanyama, anachukiwa na ndugu na jamaa, huyu ana hasad. Na hii inakuta mpaka watoto wachanga, yani watoto wadogo, mtu anadai kabisa, mwanangu hapendwi, mwanangu kaambiwa neno baya na shangazi yake. Yani unakuta dada yako anawaita watoto au mdogo wako anaita watoto, hao wana haramu, wana harashi hawa, mbona unanitukania watoto wangu, watoto wa halali namna kama hii, hawapendwi. Au wewe mtu mzima ukipigwa na vumbi vumbi la hasadi, unakuta hupendezi mbele ya macho ya watu, unachukiwa. Tena hasadi ilivyokuwa mbaya Sheikh, ikiingia katika nyongo mbaya za watu, unachukiwa mpaka na mzazi wako wa kukuzaa. Anaonesha wazi wazi chuki, hataki hata kuongea na wewe bila sababu, haitikii salamu yako. Ni pale ambapo umepata mchumba binti wa kike, unamwambia babako mpenzi, baba nimepata rafiki. Hakuna mambo hayo, usilete. Yani kama umemtukana mpaka unalia, unapita kwa kadhi kila pahala, huyu baba ataka mimi nziniwe nyumbani, mchumba wa sita mimi namletea, hataki kunisikiliza na hataki kabisa maendeleo yangu, wala hataki salamu yangu, kisa nilimpelekea mtu. Sasa watu wanamuuliza baba, unamtaka nani? Hataki tu. Kwa hiyo unakuta baadhi ya mabinti wengi wameolewa kupitia kadhi, kwa sababu babake hapendi maendeleo yake. Sio kosa la mzazi. Binti maskini, ulivyojifotofoto kwenye mafacebook, umeniona nywele zangu, umeniona hiki, umepigwa macho ya maana, yamemchukiza mpaka mzazi wako, upendezi mbele za watu. Na si kwamba we ni mbaya, unaishi na watu vizuri, unawafanyia mambo mazuri, lakini ukifanya wema shekhe, dakika 10 nyingi, muda ule ule washasahau. Unabeba familia, lakini wewe ndo damu ya kunguni, unasema wewe tu. Ukigombana na mtu wewe husuluhishwi, wewe ndo mkosa, wewe mkorofi, wewe ndo ulivyo. Jamani, mimi mkorofi ndio. Hata ndani ya familia wewe ndo mkubwa, lakini ushirikishi kwa chochote, na heshima wanapewa mdogo, wewe upewi. Si ajabu kwenye kitu ambia mpishe mdogo wako kachoka akae. Mimi jamani, mpishe, mbona unakuwa hivi? We kila siku ni mtu wa machozi tu, nyumbani mmewafanya nini? Nimekanyaga wapi mimi? Watu wanalia. Sasa niulize swali, ikiwa wazazi wako wawili hujawakosea, hawakupendi, atakupenda nani? Martaba, hata vyeo vyako havitambuliki. We si shekhe, Yaani unapanda kwenye mimbari unajiita mimi naitwa Shekhe Juma bin Juma, basi watu watakuita shekhe ule muda upo ndani ya mimbari. Yaani ukishuka washasahau watakukuita ustadhi, wanakuita jina lako. Wenyewe wanasema nyota imezima. Hasadi ni kitu kibaya sana, kinawatesa watu, kinatoa watu machozi. Huna wa kuzungumza naye, ulikuwa unapendwa kazini, hivi sasa vice versa, hupendwi na yoyote. Lakini jambo la hasadi likianza kushika makali, wanasema linaingia katika uchumi, katika iktisadiyan. Likishika kwenye uchumi umekwisha. Ulikuwa una mali zako, ulikuwa una majumba, unapangisha watu. Sasa hasadi ikiingia hapo, inaanza kula mali moja baada ya nyingine, yafnaa shay'an fa shay'a, inakwisha kila kitu. Kama ulikuwa mjini unauza nyumba moja, yani zinatokea sababu za kufilisika, unauza nyumba moja baada ya nyingine mpaka zile nyumba zinaisha, unaenda kijijini kupanga na hela ya kodi huna, shekh. Hiyo hapo ni alama na athari za hasadi. Hiyo ni alama na ni athari za hasadi. Hasadi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Ndo pale mtu mara anaachishwa kazi, gari zake zinaanza kupata ajali. Na hasadi, shekhe, haikutizami ulikuwa na uchumi mkubwa kiasi gani. Qur'ani ilishatuonesha maisha halisi ya Nabii Allahi Ayub. Kana dhu malin, kana mutanaiman, kathira al-asdiqa, kathira al-auladi, sahiha al-jismi. Alikuwa na afya, alikuwa na watoto wengi, alikuwa na mali, alikuwa na marafiki, lakini fabtala Allahu fi malihi fi jismihi fi kulli shay, alitahiniwa akapoteza kila kitu, lilibakia jina tu kwamba alikuwa tajiri zamani. Watu wakimsikia Nabii Allahi Ayubu wanajua alikuwa maskini maskini, alikuwa mtu mwenye pesa zake na utajo wake, lakini alipigwa na aini moja ya Ibilisi, alichemsha Nabii Allahi Ayubu. Alipatwa na mtihani mzito, ilimtesa hii hasadi. Na watu wengi leo katika ulimwengu hii ndio inaowasumbua hii hasadi, imewakamata na bahati mbaya hawajui pa kuikwamua, wanakimbilia kwa washirikina, na mashekhe wanaojua hawajawa tayari kufuatilia na kuchambua kuokoa umma. Bali elimu ya hasadi ni elimu kubwa ambayo Nabii Allahi Yaqub Allah alimsifu, la dhu ilmin bima allamnahu walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ana elimu. Elimu gani anayo? Ni kile kipindi alipoambia watoto wake, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, mkifika huko Masri msingie wote mlango mmoja, ingieni mlango tofauti tofauti. Hapa alikuwa akiwakinga watoto wake na macho na hasadi. Allah alimsifu. Ndio unakuta wazee wetu wa zamani alikuwa kila akija mgeni ndani ya nyumba, kama miaka 35 36 iliyopita, alikuja mgeni ndani ya nyumba, wakimpa chakula ale, yale maji wanaonawa mikono walikuwa wao hawamwagi, basi yale mgeni sikanawa mikono maji yale, basi walikuwa wakiaoga familia nzima kwamba mgeni wetu huyo alokuja hatujui alishangaa nini ndani ya nyumba. Maana kuna wengine kila akija, inani ina ushangaji gani huo? Ah, umeona kiti kile. Sasa hatujui mgeni aliona nini, pengine alishangaa watoto hawa. Sasa ile kushangaa ile, wanasema hakuna kitu hatari kama mtu akishangaa kitu basi aseme masha Allah. Wa idha dakhalta jannataka qulta masha Allah la haula wala quwwata illa billah. Hii ni kinga ya kijicho, japo mwingine atasema masha Allah mdomoni, moyo haujasema masha Allah. Hili nalo ni janga tena kubwa tena zito kabisa. Sasa kinachohitajika hapa, ndugu zangu watizamaji, kusaidiana juu ya hasadi ni kwamba tuelewe majini wanaleta hasadi, ni wajibu kujikinga nao. Nitakuonesha jinsi ya kinga, na kama umepatwa na mtihani nitakuonesha. Lakini la pili, hata sisi wenyewe tuna hasadi machoni mwetu.
Na ile hasadi usiseme bora mimi nisipatwe tu na hasadi za watu, kama mimi ninazo hasadi watu wakiumia shauri zao. Hapana, usiseme shauri zao. Na ukiwa na hasadi unajua, maana kuna watu wanasema mimi bwana nikikiangalia kitu cha mtu lazima kiharibike. Nikisema mtu mimi nimemwambia tu yule mtoto wake, mtoto wako mnene, sasa hivi analalamikia ambia eti ni, maana kuna watu washaitwa wanga lakini sio wanga, na analalamika watu wananiita mimi mchawi. Kwa nini? Nilimwambia tu, nilimgusa tu mtoto wake hivi, we eti kaniambia mtoto wake anaumwa kakonda sasa hivi atakakufa. Kumbe we si mchawi, we ni hasidi bila kujijua. Sasa hiyo hasadi usione kwamba itawadhuru watu tu. Hasadi ilivyokuwa mbaya inamdhuru mpaka mwenye ile hasadi, inamdhuru kwa nafsi yake mwenyewe. Mtu anaweza akawa na hasadi mbaya akafika kwenye kioo tu anaitizama sura yake, akiitizama yale macho si yashamuona, akaambia nasha sura yangu nzuri kweli kweli. Kile kitendo kile akajitia upofu pale pale, kwa sababu ya ile hasadi inamla mpaka yeye mwenyewe. Wangapi ashanunua kitu chake kizuri, kanunua redio yake nzuri, kaitizama kwa macho ya hasadi, mara ile redio ikaungua. Ukijua hasadi ni mbaya sana. Kanunua gari, ndio mwaka wa kwanza anamiliki gari, kila saa hilo gari atalipitisha mtaani watu walione, kila akipita analiangalia juu mpaka chini. Siku mbili tatu kalipaki hapo nje, limekuja kufumuliwa na fuso, chakali chakali chakali. Hey, gari nimenunua juzi, watu hao bwana, katumwa. Au mtoto kapita na msumari kalikuangua, liwe baya tu. Au kidogo tu gari mafua gereji, mbona gari mpya hii? Sio tatizo, we macho yako. Hata watu wengi kaanza kumiliki bodaboda mwaka wa kwanza, tayari hivi sasa atembea kwa miguu, hana hata nguvu ya baskeli, kajitilia hasadi, nafsi yake kali. Kwa hiyo ijiamini, mimi leo nina usafiri, sasa kesho nitapata gari. Upate wapi? Macho hayo yanakutafuna kweli kweli. Kuna watu, baadhi ya watu hawapati watoto, kila akitizama tumbo la mkewe analihusudu, linashuka lile tumbo na hajui. Sasa haya mambo ya kunyamazia haya yakaongelewe makanisani au kwa washirikina. Indana kitab, tunao instruction. Qur'ani yasema ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda. Huo huda ndo instruction, huda linnas wa bayinatin minal huda, maisha kamili yote ya watu. Mtume ndo alikuwa akitusaidia sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hanyamazii vitu kama hivi, anavijua viko. Mtume alipita tu asema, mnamwona yule, njoo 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 baba, njoo hapa. Aya, huyu hapa akaogeshwe hasadi, huyu ana hasadi, huyu imempata vipi? Ambia, unaona uso wake alikuwa ana alama mtu usoni, ambia huyu katizama na jicho vibaya, ndio maana uso wake umekuwa hivi, tena ni jicho la jini ili limemtizama, akaoshwe hasadi. Ina maana mtu anaweza akawa na sura nzuri ikaanza kutoka machunusi ya ajabu, makovu ya ajabu, kwa sababu ya macho ya hasadi. Bali Mtume anasema mtu anaweza akapanda juu akatizama na mwenye macho ya hasadi, mara akadondoka akafa. Kupanda tu kuanika vitu vyake kwa bati, akatizamwa na jicho baya, pale pale akapoteza maisha. Mpaka Mtume akathubutu kusema kama kungekuwa kudra ya Mungu, uwezo wa Mungu umepita kila kitu. Kila tukisoma haya vibwagizo vinasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu juu ya kila kitu ana uwezo, maana yake ana kudra kubwa. Lakini Mtume asema kama kungekuwa kuna uwezo wa kitu kinachoweza kupiku kudura ya Mungu, basi sio jini, basi sio wataalamu, basi si vyuma, basi si mbingu wala malaika. Ambacho kingeweza kuipiku kudra ya Mungu ni kijicho. Unaona haya maneno? Ina maana kudra ya Mungu ingekuwa legelege, kijicho kingekuchukua nafasi. Ina maana kinaumba mambo yanakuwa kama kadari. Ndo huo ufukara unaokuendea huo, ndo huko kutokupendwa. Tena sehemu ya tatu inaweza ikadondokea katika maradhi. Unaumwa na huponi wewe. Vidonda gani vya tumbo miaka 20 unaugua, dawa zimejaa. Na huku tunaambiwa lam yanzilillahu daan illa fihi dawa, lakini wewe upati dawa. Mara nyingine pia na hasadi na vijicho vinachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna watu wana bahati mbaya, mara nyingine yote matatu yakamkamata, ikaingia hasadi katika uchumi, katika nyoyo za watu kuchukiwa, na ikaingia pia katika maradhi. Sasa huyu malaika wa asili, kutokamana na hii mitihani ulioipata, Na kutokana na automatical za Mungu au elimu yake, sasa amekuhepa huyu malaika, anakutizama tu. Sasa unakuta unachemsha katika masala ya riziki. Na wallahi hasadi utaratibu wake ni ule ule. Kuna baadhi ya watu hata mara nyingine asomewe Qurani nzima mara asipone, kwa sababu kila kitu kina njia yake. Kila kitu Mtume kaikiweka pahala pake. Hivi sasa unataka kula, ukasoma dua ya kuingia chooni upate thawabu tena, hasa unaweza ukapata. Au akitaka kujikinga alikuwa akisoma muawidhataini, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, akisoma mara tatu afu akivivia mara tatu. Haya maneno ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hata akasema idha shtadda waj'uhu, Mtume swalla sallam alivyozidiwa na ile maradhi ili afe, Mama Aisha alikuwa akimsomea Bwana Mtume hizi kulukulu kumkinga na kumsaidia, kwa sababu zinaondosha maradhi, zinaondosha sihiri. Alafu anasema nilikuwa nkimsomea alafu nkimfuta na mkono wake mwenyewe, rajaan bibarakatiha. Nilikuwa simfuti na mkono wangu mimi, sababu mkono wa Mtume una baraka kuliko wangu. Nilikuwa mimi namfuta kwa mkono wake, rajaan bibarakatiha, nkitarajia baraka zake mwenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumwa kifua akisoma kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, afu anavivia mikononi mwake pu, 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 akipangusa ile sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi inatakiwa ukiamka asubuhi soma kul a'udhu birabbin nasi, soma kul a'udhu birabbil falaq mara tatu tatu, vivia, afu paka kila sehemu ambayo inafika mikono yako, kasoro sehemu za siri na nyayo za miguu. Ile asubuhi ukiamka ukipaka hizi, ukijisomea hivi, kutwa nzima wewe utakingwa na aini na hasadi za binadamu na jini. Lakini likiingia giza kwa sababu lina shari, zirudie tena. Lakini pia wakati wa kulala anza kuzisoma tena. Ila sasa kama vishakupata hivi vitu, kuna njia zake sasa za kuondosha hasadi. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alikuwepo Suleiman Farsi siku hizo. Suleiman Farsi, kuna kauli mbili. Wengine wanasema Mtume alisema Suleiman Farsi min ahli baiti, huyu bwana ni watu wangu wa karibu, namfanya ahli baiti, huyu watu wa nyumbani mwangu. Mwingine ile kibinadamu likamchukua kati ya sahaba, akampiga jicho. Ile kumpiga jicho Suleiman Farsi akapata saktatu dimaghia shulati, akapata kupoza pale pale. Mtume akamwambia, wewe umempiga mwenzio jicho baya wewe. Wengine wanasema sivyo, ila yule bwana sahaba yule alivua nguo, alivovua akaonekana ana msuli, ana kifua, bodi lake zuri. Mwingine jamaa anaona mashine ile ile kufanya kile kitendo, akapatwa pale pale na maradhi ya jodar, maradhi ya ngozi, akawa ananyonyoka ngozi ikawa mbaya mpaka kucha zinakatika. Hapo Mtume rehma na amani ziwe juu yake akafundisha kwamba sasa huyu aogeshwe. Sasa mtu ambaye amekuhamaki yeye ndo anatengeza dawa. Dawa yake ilikuwa ni aina ya maji, ni kama udhu lakini si udhu hakika. Kwa hiyo yule ambaye amekutizama na lile jicho, ndo itakiwa yale maji yale ya udhu ayanawe jinsi ya kuyanawa, kisha yale maji wewe ndo uchukuliwe uoge. Yale maji yatakapotengezwa, naomba yale maji nisiyataje kwa sasa hivi, alafu nitakuja kuyataja, lakini yale maji namna ya kuyaoga, au otherwise utafuatilia baadhi ya video zetu nyuma, kwa sababu nishayaeleza yale maji. Yani kifupi, mtu kama umehusudiwa, mtu kakutizama na jicho, kakuhamaki, kahamaki biashara zako, ghafla zimefunga, huyu inatakiwa aje atengeneze yale maji. Akishatengeneza yale maji, wewe ndo uyachukue yale maji uende nayo bafuni, alafu uyaweke hapa kwenye utosi, au akuweke yeye, ni bora zaidi, akumwagie kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja. Hiyo hasadi imeondoka. Huu ni utoaji wa hasadi wa mtu aliodhurika. Lakini kama mtu ndo tunamtibu yeye ndo ana hasadi katika familia, kila akienda kwa huyu mambo yanakuwa mabaya, uogaji wake pia ni tofauti. Sasa namna ya kuyatengeneza yale maji, watizamaji, kwa sababu mawasiliano yanapita, kwa hili mtanisamee kwa leo sikuandaa mazingira ya yale maji namna ya kuyatengeneza.
lakini bado nasema nilishayaelezea zaidi hata mara 5, lakini wakati mwingine tutakuja kuyaelezea maji yale. Haya maji ni kitu simple, lakini haya maji hayajaanza leo. Haya maji Nabii Allahi Ayubu ndo alianza nayo. Kama nilivyosha kusema, Nabii Allahi Ayubu alipigwa aini, alipigwa jicho. Si alikuwa ana mali. Baada ya kupigwa jicho, ilikuwa zamani, yani kama unavyoona leo magari ya wafanya biashara. Ukiona gari ya maji imepita, gari ya nani ile? Gari ya mtu fulani ile. Kidogo tu gari yake ile, gari yake ile. Unaona katika huu mji mpaka huyu bwana ana magari mangapi? Mpaka unajiuliza, hivi anajua idadi ya magari yake huyu? Kuna wafanya biashara wamebarikiwa hivyo. Sasa kipindi hicho Nabii Allah Ayuba alayhi wa ala nabiyina salatu wasallam ndo alikuwa hivyo. Ilikuwa wanasema wanachuoni, ukipita pahala ukaona mifugo imenona mingi, ngamia wengi, ukiuliza wanani, alhasil anambia wale, ule ni mfugo wa Nabii Ayubu. Ukipita ukiona mashamba ya kijani yamejaza matunda ya nani, ambia haya yote mashamba ya mzee Ayubu. Ukiona majumba makubwa ya nani haya majumba yote, ambia haya ya Nabii Allah Ayubu. Akapigwa kijicho, zile mali zikateketea. Ilikuwa ngamia mmoja anaharisha, anaambukiza ngamia wote mpaka asubuhi, ngamia 100 wamekufa usiku mmoja. Kufa, kuku anakufa. Ilikuwa akavune mahindi na ngano, usiku huo huo mashamba yamepigwa moto yote, ameenda kuvuna majivu, mpaka akawa mtu hana mbele wala nyuma. Mtihani gani huu? Mtihani wa pili alikuwa mtu wa marafiki, farraqa asdiqa, marafiki wote kila mmoja huyo huyo, kila mmoja anamkimbia, hawampendi tena. Lakini si hajaondosha hasadi, maana hasadi na aini tabia yake, kama hujaiondosha bado inaendelea kufuatilia kila kitu kinachohusiana na wewe. Ikatoka kwenye mali, ikakimbilia marafiki, hivi sasa ikaingia kwa watoto. Akawa ana wale watoto wengi kata, akawa anasema kana, akawa wale watoto wake mata auladuhum majma wahidan ba'da al-akhar. Watoto 14 alikuwa nao, watoto 6 wamedondokewa na ukuta kwa wakati mmoja. Ndani ya siku 4 watoto 14 wameondoka. Huyu ni nabii wa Mungu ujue, si wali wala nabiyullah muayyadun min Allah. Niambie, Nabii Allahi Yaqub alipotelewa na mtoto mmoja Sayyidina Yusuf, wala hajaambiwa kafa, ghaibu nyingi tu, alilia mpaka byadhat ainahu, kawa kipofu. Nabii Allahi Ayubu alikuwa na huzuni kiasi gani? Kwani Allah alikuwa hamuoni? Ndio maana mwisho wa aya sema dhikra lilabidin. Tuchukue mazingatio hapo, maisha ndo hayo. Tahamaka walivyokufa watoto, la mala la ahla la asdiqa. Hasadi imemaliza watoto, imemaliza mali, imemaliza marafiki, si hana kitu maskini. Hasadi hajaondosha sasa, bado ikawa na msachi. Fabtala Allahu fi jismi, akapigwa na maradhi hata la yastati an yaqum, kusimama tena angalau akatafute ugali wake hawezi, akamtupa kitandani maradhi. Wasema maslamta fi a'dhaihi illa lisanan walqalb, hakuna kilichobakia isipokuwa ulimi na moyo peke yake. Kucha zinadondoka, madudu, harufu, mpaka wale wadudu wakawa wanaelekea kwenye ulimi na moyo, anapiga kelele, ya Rabbi, hao wadudu wasifike kutafuna moyo na ulimi, angalau mpaka dakika ya mwisho nikutaje ya Allah. Akawa mwili umeharibika. Sasa iishie hapo, hasadi bado haijaondoka na kijicho. Akapatwa na mtihani wa kuchukiwa. Watu wasema mkitaka mpatwe na maradhi yake huyu mzee, mwacheni abaki hapa, lakini kama hamtaki mtoeni senta hapa. Akaenda kujengea kibanda jalalani. Huyu nabii wa Mungu anajaribiwa na kijicho. Katika rafiki zake wengi wakabakia kama wawili, wanakuja wanasimama kama mita 10, afu wanafunga pua hivi. E bwana mzee, unaendaje? Ukishakufa yule, wanaona mara anahema, wanamsema, wanamsengenya bila kosa. Ukiwa una hasadi unasema bila kosa, dhambi si yako, unapachikwa. Lam yabtalihi Llahu Ayuba illa bidhambin amila, kuna dhambi katenda yule, umwaka wako na Mungu anakuadhibu hapa hapa. Na makosa gani ndugu zangu? Hasadi. Alimradi watu wanapata chuki. Shekhe, kuna watu wanachukiwa hatari.
Huyu nabii wa Mungu watu wanamsema, mpaka watu wengine wanamvua katika utume. Wewe utakuwa mtume utihanike hivi? Ushai kumwona mtume mwenye mitihani na mikosi? Wewe una maasi wewe. Wanamkatisha tamaa. Yeye asema tu rabbi ja'alni sabran ala jasadi. Mke wake Alwafija alisimama naye, alikuwa na kihela akampa. Ukiishi na mtu mwenye hasadi pia nawe unafukarika. Akawa hana cha kulisha, anaenda kutafuta vibarua amlishe mumewe. Watu wananong'onezana, huyu ni maradhi wa Ayubu, atatuletea maradhi ya mkewe, atatuletea maradhi ya mumewe, mfukuzeni kazi. Akawa hapati kazi. Sasa nitamlisha nini huyu? Ndo chanzo cha kwanza kwenda kuuza nywele zake maskini. Zamani watu wananunua mtu mwenye nywele nyingi, wanawake, akawa anakata fungu analeta, kesho anakata huku, siku mbili kichwa chote hamna hata nywele, watakula nini sasa? Mzee anaamka anaona chakula, anaambia umepata wapi? Akaogopa kusema, ambia we kula tu unaumwa. Ambia lana dhukta hadha at-ta'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, najua huna kazi, umetoa wapi? Akatoa kichwa kile, kaona kipara. Ayubu machozi yalimtoka kufikiria, da, nimefikia hapa. Akamwambia mkewe, alhurra tamutu juan tamuta juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke mama wa Kiislamu anakubali afe njaa, hawezi kula kupitia thamani ya mwili wake. Leo unauza nywele, mbona unaelekea kubaya mke wangu? Mwanamke machozi akamtoka, ambia sasa mimi nitafanyaje? Na wewe ni nabii wa Mungu, si umuombe Mungu basi? Mitume dua zao ni mustajaba, ni makbul. Muombe Mungu, tumetengwa na watu, mimi naishi na wewe jalalani, mimi mtoto wa kike analia. Ayubu akageuka akamwambia, kama ishna fi raha, tumeishi miaka mingapi katika raha mke wangu? Ambia ilipita miaka 80, hatudaiwi, hatuna nini, hatuna shida. Lakini leo tena mimi nimepoteza watoto wangu, nimezeeka, sina cha kukila, nalala na wewe jalalani, watu wanakutupa takataka. Muombe Mungu. Nabii Ayubu akafikiria dua gani niombe? Akamwambia mke wake, lanadu llaha taala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Sasa mimi nakuambia mimi ni mtume tu. Sasa simuombi Mungu, yeye mwenyewe si anaona, mpaka ifikie miaka 80 katika mtihani. Si nilikula raha miaka 80, basi ikifikia miaka 80 ya mtihani imelingana, hapo nitamwambia Mungu sasa unanisahau sasa. Lakini sasa hivi mapema. Na huyu mzee alikuwa na subira huyu, mimi na wewe subira yake hatuna. Hatuna. Kipindi hicho anasema hivyo, ufikiri ni miaka miwili mitatu. Wanachuoni wa sira sema kanat 18 sana, ilikuwa mwaka 18. Mwaka wa 18. Mimi na wewe mwaka mmoja ushakufuru zamani. Kuna watu asema mimi saa nyingine naona hata nywe sumu tu, mke kanikimbia, siwezi hata kodi ya nyumba, matatizo mengi shehe wangu, mara ninaitiwa kesi nafungwa. Hasadi. Ndio maana Allah akatutangulizia huyu mzee tusome. Ukifungua Suratu Swadi utaikuta kamera ya Qur'ani iko pale, na Suratu Anbiya tena Allah asema katika Suratu Swadi, wadhkuru abdana Daud wadhkuru abdana Ayuba. Hebu chungulia pale kwa mja wetu wa Daudi, mja wetu Ayubu, sorry, umemtizama ili na wewe uone picha uishi hivyo. Na Mwenyezi Mungu alimsifu, inna wajadnahu swabira. Hatujaona mtume kusifiwa namna kama hiyo, inna wajadnahu swabira, yani imani yake kaikubali Allah. Mimi na wewe subira hatuna, hatuna subira. Sasa kama hatuna subira, tuchukue tahadhari tusipatwe na mazongi, kwani hakuna watu ambao hapati usingizi mpaka anywe dawa za usingizi kwa ukali wa maisha. Wangapi wanaomba wagongwe na gari kwa ukali wa maisha? Hatuna subira, ndio maana unaiba. Huna subira, unaona hutoki, unazidi kuvurugikiwa mpaka unaenda kumshirikisha Allah, unaenda kwa washirikina wakutengenezee mambo, unashindwa mpaka unaenda kupigwa jina la Yesu huko kwa wachungaji, pengine nitafanikiwa. Kila unaposikia akili zimekutoka. Mashehe wangapi sasa hivi wanafanya vikoba na riba?
Kwa sababu ya ukali wa maisha, subira zimewatoka. Ni udhaifu wa kibinadamu. Sasa usisubiri ya kukute majanga. Yaani kuna baadhi ya watu wana matatizo Sheikh, yaani unakutana naye anaanza kuja sasa kashaharibikiwa historia yake. Shekhe, mi bwana nilikuwa kioo cha jamii, nilikuwa nikigusa tu popote Mungu ananifungulia. Basi nikawa naambiwa na watu, jiangalie, jikinge, angalia neema, fa idha kunta fi neema faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Mimi nilikuwa siamini amini, eti ni msomi huyo, siamini mambo ya sihiri, lakini shekhe wangu palipofikia sasa naona. Sasa unaamini sasa hivi ushapoteza kila kitu. Wanachuoni wenyewe wanasema ukiwa katika neema ichunge, wadumi bishukrin ilahi, dumisha shukurani sana kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuichunga neema, usije ukamwasi, fa innal maasi tuzilu neema wa inna Allaha sari'un niqam. Lazima uangalie vitu kama hivi. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab, mja bora huyu Ayubu, tena mnyenyekevu. Kwa nini kasifiwa na subra? Hembu Nabii Allahi Ayubu tuoneshe dawa na sisi tupate hiyo dawa. Anasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Wa Ayuba idh nada rabba, nakumbukeni Ayubu alivyokuwa pale jalalani, alivyomuita sasa Mola wake mwaka wa 18, amemalizwa na hasadi na kila kitu. Alimwambia Mola wake anni masani dhur. Aya nyingine alimaliza kabisa anni masani shaitan. Naam, mimi nimepatwa na madhara mengi, aini wal hasad, ishfini, niponye. Wanasema hajaomba hivyo tena, wanasema ma anana yauman, hajai hata kuugulia hata siku moja. Oi, oi. Yeye alikuwa anaamini ni sehemu ya kumshtakia Allah. Ma anana yauma, alisemaje? Wa anta arhamur rahimin, katika wenye huruma na wewe umo, unajua utanifanyia nini, mi hata sisemi. Mwenyezi Mungu asema basi. Akamwambia Jibril, shika dawa mpelekee. Ya kujifukiza la, ilikuwa Panadol la, ilikuwa drip la, ilikuwa qiraa a. Aliambia irqib birijlik, hebu gusa huo mguu hapo chini. Yalitokea nini? Maji, sio kitu chengine. Haya yametoka katika Saida Lijatur Rahma, maji. Hata Allah asema wajalna min almai kulla shay'in hayy la hayata biduni ma, maji. Akaambia haya maji yalotoka mughtasalun baridun wa sharab, tunakufundisha kuondosha kijicho. Baadhi ya maji kunywa kuondosha cha dhahir, cha batin, afu mengine koga kuondosha kilichokuwa dhahir. Yale maji akaelekezwa namna ya aini, kuondosha aini. Dakika ile ile kapata kucha mpya, dakika ile ile akawa mutanaima munawwar, akakiacha kitanda kasimama pembeni. Mke wake alienda kutafuta tonge, kuja anamuona mkaka mzuri kasimama pembeni, hajamjua. Anaanza kubabaika, ya Abdallah, hal raaita nabiya Allahi Ayuba hahuna? Kaka, hujamuona mtume wa Mungu Ayubu hapa? Naye anamfanyia sizaa, ukimwona utamjua. Anambia ni mume wangu, au yakulahu dhiba, analia, au mbwa mwitu amekuja kumbeba, maki hawezi hata kujigeuza maskini. Ambia usilie, ana Ayub shafani Allah, allailu mahma tala fala budda min tului lfajr, hakuna dhiki wa dhiki, baada usrin yusra, inna ma'al usri yusra. Allah kaleta wepesi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni hiririyu, yale maji akatufundisha. Tumefundishwa karibia aina tatu za ikhtisali za maji ya aini, na haya mambo yake makubwa. Kijicho ni kifungo, mtu anafungika, Hafanikiwi tiba, kama ni jini haliondoki mara nyingi mpaka aondoshe hicho kijicho. Iko haja kurejea matabibu na walimu watufundishe namna ya kuondosha kijicho. Nitakoma hapa insha Allah. Najua ilikuwa kama tuendelee vile, lakini nilisema niongee kwa kifupi, lakini bado pia haijawa kifupi. Lakini kuna baadhi ya mimea tumeitengeza hapa pia nayo tumeitafutia istimbata zake, kwa sababu nimesema kijicho na aini kinaondoka kwa njia karibia 9. Miongoni mwa njia kuna baadhi ya adwiya, kwa mfano dawa hizi mbili hizi mimi nimezikadiria kuondosha kijicho. Kwa nini tumezitoa katika njia ya kiasili? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hatuwezi kuwafikia hapo walipo na wamefeli. Sasa tunachokifanya, wale watu ambao wameathirika na kijicho pamoja na hasadi, kijicho na hasadi havina kipimo, ila majini na uchawi kuna vipimo na kupimaga kwenye macho, nitakujua una jini, na kuna dalili karibia 70 zinaonesha mtu ana jini, na kila jini ana dalili zake. Nikizitaja tu utajua wewe ni mwathirika wa majini. Lakini kijicho na hasadi haina kipimo, isipokuwa yale mambo yako namna yanavyovurugika moja kwa moja. Wewe baada ya kuzungumza hivi utajua unateswa na hasadi. Sasa hii kijicho na hasadi huwa zinaingia zile siku muhimu, siku ya mtu kupata kazi, kutangaza kazi yake, mara pale pale ikapatwa na kijicho. Lakini siku ya mtu kufungua biashara, mara duka lake siku mbili tatu ilikuwa linauza mwanzo likafungika. Lakini siku za mtu kupata mtoto, mara mtoto akapatwa na macho ya hasadi. Lakini hasa siku za kufunga ndoa, ndio maana watu wakishaingia ndani ya ndoa, hata mke aliaga vizuri, naenda kupata raha, kupata utulivu, badala yake na kwa ndoa hiyo ni nakama, wanagombana. Kimtizama kijana wa kiume ni handsome mzuri, anafanya kazi vizuri, anampenda mke wake, lakini ukimtizama na mke ni binti mrembo mzuri, anafaa kwa mumewe, lakini hawaelewani, wanapigana, lakini pia ndoa zao mara zinavunjika. Ukimuuliza mke umeachiwa nini, na wewe kwa nini umeamwacha mke, hata hawajui, na wanatamaniana na wanaachana huku wanalia, mpaka wazazi wanasema basi bwana, hatukuruhusu umrudie mkeo, make hamuelewani, utamuumiza mwenzio, mnapigana sababu ndogo, adna sababu. Kumbe maskini ndoa hii imetawaliwa na vijicho. Niseme mara nyingine, ni muhimu sana watu wote wanaofanya suluhu katika jamii wawe na ilmu hizi za tiba. Ni jambo la umuhimu, ni sehemu ya Uislamu. Mara nyingine mnawasuluhisha watu hawa wana hasadi, hata msuluhishe mpaka kiyama hawawezi kuwa sawa kama wamepatwa na hasadi. Itakiwa patikane shekhe akipiga operesheni yake asema hawa pia wana hasadi hawa. Kwa hiyo sisi tunasuluhisha maradhi yasioonekana ya nguvu za giza na yanaonekana live. Ndio maana nikasema ukija katika Uislamu utapata kila kitu. Kwa hiyo pia unakuta watu wengi maskini wameachana huku wanapendana sababu ya hasadi. Na mara nyingine watu wanaingia ndani ya ndoa wanashindwa kupata watoto, na wamepimwa mwanamke mayai yake yako vizuri, uterus zake ziko vizuri, na baba sperms zake akaunti ziko mamilioni vizuri, zinachupa vizuri, kila mtu kapimwa vizuri. Sasa kwa nini hamzai? Damu yenu inaendana. What's wrong with you? Una tatizo gani? Lakini unakuta mara nyingine huu mlango ukiingia hospitali hata iwe ya kiserikali ya kiprivate, hawezi wakakwambia kitu kinachoitwa hasadi. Ila sasa nataka nikwambieni, tunamshukuru Allah. Hivi sasa ulimwengu na uombea Mungu, ukipita nchi kama hizi za USA na nchi kubwa kubwa, hivi sasa wameimprove kitu. Kuna baadhi ya makliniki ambayo ukifika pale wamekuelezea mambo yanayotibiwa katika hospitali hizo. Wanasema mtu anatibiwa vitu vitatu kitaalamu. Bahati mbaya nimeliacha karatasi langu ndani, siku nyingine nitakutajieni, maana kuna watu wengine wanaelewa uzungu zaidi. Kwa hiyo nitakuja kuvitaja kitaalamu, lakini Kiswahili chetu wanasema huwa binadamu anatibiwa maeneo makuu matatu. Yaani unaenda ni hospital pengine ni ya kiserikali kubwa nje, lakini wanasema hakuna ubishi, hasa China hospitali hizi ni nyingi. Wanasema binadamu anatibiwa sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo, binadamu huwa ana tabia ya kuugua akili. Wanasema binadamu akiugua akili, akili yake ikiwa haiko sawa, basi mwili wake hauwezi kuwa salama, yake haiwezi kuwa salama na roho. Wanasema binadamu anatibiwa akili, roho na nafsi. Akili, roho na nafsi, wanasema hivi vyote lazima vitibiwe. So kimoja kikiwa na ila, chengine hakiwezi kusalimika. Wasema matatizo ya kwanza ya binadamu akili. Lazima daktari ajue katika kliniki yake jinsi ya kumtibu mgonjwa akili. So mtu akiwa na akili yake imefeli, mwili hauwezi kuwa salama. Anaweza akaenda kulaza nje, anaweza akaenda kupiga ngumi kwenye ukuta. Kwa hiyo mtu akiwa na tatizo la akili, huwezi kusema acha tuliache tu, hasalimiki mwili mzima. Kitu cha pili wanasema atibiwe nafsi. Nafsi wanasema ni huu mwili mzima. Ina maana nafsi ikiwa ina shida, mtu akiwa na typhoid, mtu akiwa na malaria, mtu akiwa na VVU ukimwi, pia akili haiwezi kusalimika. Maana mtu anaugua mpaka nakuambia akili mpaka inachanganyikiwa maumivu unayoyapata. Kwa hiyo mtu lazima atibiwe mwili kwa usalama wa akili. Hata mtu anashindwa kwenda kuandika mtihani kwa sababu nafsi haiko sawa. Akili yake ipo, anashindwa kwenda kuiandika, lakini akwambia hivyo tumbo linavyoniuma akili itakuwa haitulii, nitafeli tu. Anapata udhuru. Na unakuta kuna baadhi ya watu wanapelekewa mitihani wakafanya mahospitalini, si kwamba akili yake inaumwa, nafsi inaumwa. Kitu cha tatu ambacho katika hospitali hizo wameimprove, wanasema pia mtu awe ana tabia ya kutibiwa roho. Wao wanaita roho, maradhi ya roho. Yaani maana ya maradhi ya roho wanasema ni maradhi ya masatans, devil. Wanasema na maradhi ya kiibilisi. Wamekubali hivi sasa, wazungu wamekubali kuna majini, wamekubali kuna evil, kuna kijicho, wamekubali kwamba kuna maradhi ya kijicho, kuna maradhi ya hasadi, kuna maradhi ya aini. Na ni kweli mtu akiwa na maradhi ya roho, wanasema maradhi ya nafsi, maradhi ya roho akiwa nayo, nafsi haiwezi kubaki salama. Yaani mtu akiwa na majini, mwili hauwezi kubaki salama. Anaweza akaumwa na kichwa balaa, lakini sababu yake ni majini. Anaweza akafunga sauti, lakini chanzo ni majini. Anaweza akapoteza mimba kwa sababu majini wanaminya katika uterus yake. Lakini pia wakasema hata mtu akiwa na maradhi ya roho, akili haiwezi kusalimika. Hasa mtu na akili zake anapiga makelele, yani mara kakaa uchi, mara anadai talaka, na anajua talaka si jambo zuri, ana watoto wachanga, lakini kuna vitu vinamlimit, vinamcontrol. Sasa hivi wamevikubali. Wengine hawajavitamka tu, lakini wanajua vipo. Hawajavitamka tu, lakini wanajua vipo, na ndio maana huenda kwa walimu ili wakapate kufanyiwa tiba. Si tunashukuru. Kwa mfano, kwa upande wetu sisi tunamshukuru Mungu, hasa mie napokea wachungaji, napokea viongozi mbalimbali kwa mfano wake, kwa sababu ya tiba kama hizi. Sasa hizi hatuwezi kuziacha. Anayepinga ni barabarani tu, lakini ukweli wa mambo anakuja, tunakaa chini, tunafanya mambo kama haya. Haya mambo hayahusiani na thana uliokuwa nayo, hayahusiani na minhaji uliokuwa nayo kwamba sasa wewe ni msafi huwezi kupatwa na vitu hivi, bali haya mambo ni dharura. Unamkuta huyo mtu mwenye minhaji yake anayoikubali, unakuta mke wake kapigwa na jini, hawaelewani, vurugu na nini, lazima aje atulizwe kisawa sawa. Kwa hiyo naomba nikome hapa, lakini nikupe ndugu yangu mawasiliano kwa sababu ya kusaidiana. Nilikuwa na namba 10 lakini leo zimezidi na kameramani ataziweka hapo. Ninazo namba 12 ili nipate kukusaidia. Huwaga miongoni mwa misaada kwa watu waliokuwa mbali, kama mtu yuko USA ana matatizo haya ya majini na ana matatizo ya hasadi, hizi dawa ziko pisi 8, ziko pisi 8 bila kuweka hii. Hizi dawa hizi ambazo ziko pisi 8, inshallah na uvivu kuzitaja zinatumika vipi, lakini huwa mtu namwambia nimtumie dawa hizi hapo alipo, afu zikishafika namuelekeza kwa vitendo, atanielewa, aondoshe hasadi na kijicho. Kisha baada ya hapo naanza kumfanyia kisomo cha online. Mnafahamu wenyewe, hata hapa nikifanyaga visomo vya online mtu hufanikiwa na hupata nafuu.
Vipi nikakuweka nikakuambia uelekee kibla, nikakusomea kwa WhatsApp call, bila shaka utakaa sawa. Alafu nikakupa taratibu ya wiki nzima ya baadhi ya vitunguu na nini. Nimeelekeza mambo mengi, tutaelekezana hapo katika maradhi yako, lakini nataka kusema tu katika maradhi yote yanayokusumbua, sisi Waislamu hatutibu baadhi ya maradhi. Nasema hivi, maradhi yoyote yanayokusumbua elhaq bina, inshallah tutafute, utasaidika. Kama ni maradhi ya kawaida, basi ya kizungu haya tutakutibia sisi na mitishamba, nasi tutasema mitishamba ni bora kuliko chemical, na tutakurudisha kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa huko kuna autism, matatizo utindio wa ubongo, kuna ighmaiu, vifafa, hadith wala haraji, kuna tabia za kuzimia hovyo, kudondoka hovyo, maradhi ya tumbo na maradhi mengi tu. Inshallah haya nayo tumesonga mbele, tumeboresha ambayo yameelekezwa katika kitabu chetu, lakini hasa leo tunazungumzia maradhi haya ya giza. Ukiwa una matatizo ya hasadi tutakusaidia inshallah, lakini pia ukiwa una matatizo ya kijini tutakusaidia na matatizo ya kiuchawi, na tutajua una majini, una uchawi. Hicho kitu ambacho tutatizama ili tujue, hata wewe mwenyewe una uwezo wa kutizama, ni alama tu za kusoma, utafahamu tatizo langu ni kadha kadha, na baada ya hapo tuna imani utaimprove katika biashara yako, utapata nafuu, kwa sababu mpaka sasa tunasema tusha improve, tushapata idea nzuri na uzoefu, experience ya kutosha kutokamana na shughuli hii tokea tumeianza mpaka sasa. Ila nataka nimalizie kwa kusema hatuachi shughuli hii. Shughuli hii watu wanatolea sadaka nayo, kwa upande mwingine inatupa maisha, lakini huku kuwasaidia watu, jamii katika dunia, tunahisi ni msaada mkubwa na watu wanasaidika zaidi kuliko hata sisi tunavyosaidika katika maisha. Naomba nikutajie namba hii. Kuna namba ya Tigo +255, hii ni kodi ya Tanzania, 6528911 mwisho 26. Samahani, nirudie maana naambiwa natajia namba kwa haraka. Namba ya kwanza +255, hizi WhatsApp zinapatikana pia, 652 89 11 26, nikimaanisha jumlisha 255 65 28 91 126. Namba ya Airtel +255 786 055 960, nikimaanisha jumlisha 255 78 6 055 960. Airtel kwa mara nyingine +255 784 12 2858, jumlisha 255 78 41 22 858. Nambari ya Voda +255 764 185 048, jumlisha 255 764 185 048. Voda kwa mara nyingine +255 746 261 378, nikimaanisha jumlisha 255 746 261 378. Voda kwa mara nyingine +255 766 227 632, jumlisha 255 776 227 632. Airtel +255 692 420 355, jumlisha 255 692 420 355. Airtel kwa mara nyingine +255 784 122 933, jumlisha 255 784 122 933. Airtel +255 692 420 091, jumlisha 255 692 420 091. Zantel +255 772 073 026, jumlisha 255 772 073 026. Haloteli namba ambayo tulikuwa hatuna +255 623 127 630, jumlisha 255 623 127 630. Tigo nyingine +255 679 127 630, jumlisha 255 679 127 630. Kote duniani mkono wetu upo. Ukiwa Malaysia, inshallah tuhitajie kwa dua, tupo, tutakusaidia. Ukiwa Uingereza, ukiwa Marekani, ukiwa Saudia, ukiwa Madina Munawwara alipolala kipenzi chetu na kipenzi cha watu wote Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, pia utapata msaada wetu hata ukiwa Taifu, ukiwa Masri, ukiwa China, ukiwa India, ukiwa popote duniani, ukiwa Ureno, ukiwa hata ukiwa Australia, Vatican, kote huko insha Allah tumeshawahi kuagiza product zetu zitakufikia, na dua popote pale ulipo itakufika. Tuna imani hakuna pahala ambapo hapapatikani Muislamu, hata iwe Jerusalemu, hata iwe Israeli na Palestine, insha Allahu kheri, na Mwenyezi Mungu atusaidie, atukubalie. Lakini mbali ya hivyo, sisi nasi tupo nchi ya Tanzania. Ni siku chache tulikuwa nchi ya Kenya, tumerudi nchini hivi sasa tupo Tanzania upande wa mji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam yenyewe Ilala Buguruni. Kwa hiyo wale watu ambao wako mikoani wanaweza wakatuona, na wale watu ambao wako nje ya nchi na nchi jirani wanaweza wakatuona, na wale ambao hawawezi kufika kwa udhuru wa kikazi, udhuru wa uzee, udhuru wa maradhi, basi insha Allahu kheri tutawasiliana. Nikuombe kitu kimoja, ustahamilivu. Ukipiga hukupokelewa, jaribu namba nyingine, na ukituma meseji ikiwa haikujibiwa ni vizuri ukapiga. Ukatazwi kupiga video call kuhakikisha huyu ni Sheikh Othman. Hatuna namba nyingine zaidi ya hizi tulizokupa. Tunapatikana mitandao yote ya jamii, Instagram, tunapatikana pia WhatsApp, tunapatikana pia na Facebook, lakini hasa WhatsApp ndo imekuwa rahisi nasi. Tunamwomba Mungu mtandao wa WhatsApp uendelee kuwepo tupate kuutumia. Wale ndugu zetu ambao WhatsApp call ina shida kama nchi za Arabuni, Saudi, lakini pamoja na Yaman na Oman wanaweza wakatumia Imo, na kuna mitandao mingine Button imetokea hivi sasa wanaweza wakatumia, na sisi katika mitandao.